Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama kikishinda 100 kwa 100. Huyo ni muasisi gani? Hebu mtajie mmoja nimshangae hadharani. Chama morali unashuka pale kinaposhindwa na kupigwa kipigo cha mbwa mwitu. Ngoja nikwambie, sisi ndani ya CCM hatukuwahi kuwa na idadi ndogo ya wapiga kura tangu nchi hii imepata uhuru. Mwaka 2010 wapiga kura zaidi ya 50% walikuwa wamejiandikisha, hawakwenda kupiga kura. Jambo hilo sisi linatuumiza sana. Kwa nini wananchi wakati wa kwenda kutoa sauti yao ya uongozi wamekaa kando? Na mpaka leo si jambo jema. Tulikuwa tunapata wapiga kura kati ya 70 na kwenda juu. 2010 kuna jambo liliwakera Watanzania, na mojawapo ni kugeuza kura kuwa biashara. Huo morali wa wapiga kura kwangu mimi unaniumiza kuliko morali wa waasisi unaowaita ambao umewachonga mwenyewe kwenye swali. Mwaka 2015 mgombea wetu wa urais pamoja na juhudi zake na sifa zake, lakini matatizo ya makundi ndani ya chama, tulipata 58% ya ushindi wake. Haijawahi kutokea katika chama. Hapo morali ilikuwa imeshuka. Leo tunapandisha morali kwa kushinda Buyungu, kwa kushinda kata 36, kwa kupita bila kupingwa kata 41. Hakuna muasisi ninayemjua mimi ambaye anaweza akabeza au hata kuhoji mafanikio hayo makubwa. Kweli tuna haja ya kujiimarisha na kuangalia mifumo yetu ya ndani na kuihoji, lakini hili la mafanikio ya aina hii sidhani kama yuko yeyote ambaye anaweza kuhoji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.